Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwenye mtandao tumekutana kupitia taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Shilole pamoja na aliyekuwa mume wake ambaye ni ROMY3D, naona sasa kumechafuka kwelikweli. Naona sasa hivi wameanza kurushiana maneno. Sasa kuna watu ambao wamekuja wanasema kwamba Shilole ndo anaonekana na shida kwa sababu wanaume ambao huwa anaachana nao huwa anaanza kuwachokoza. Wakanitolea mfano kwa Uchebe kwamba Uchebe alikuwa amekaa kimya, lakini Shilole akaanza kurusha maneno, akaanza kuongea kule kasababisha pia Uchebe akaanza kuwa anazungumza. Lakini yote kwa yote anayeanzaga huwa ni Shilole. Kwa hiyo wanasema kwamba Shilole itaonekana ana shida. Sasa kuna interview ambayo iliweza kufanyika, alifanya Shilole, akawa anaulizwa kuhusiana na mambo ya Romy, lakini alichokifanya Shilole akasema kwamba hivi, akasema kwamba unajua mwanamke siku zote anapenda kuhudumiwa. Mwanamke yeyote anapenda kuhudumiwa. Hata kama ana pesa, hata kama ana kiasi gani cha pesa na kuzidi mwanaume, lakini anapenda kuhudumiwa, lakini pia anapenda kusaidiwa. Baadhi ya vitu vingi tu mwanamke kama mwanamke lazima asaidiwe. Sasa Shilole akasemaje? Hivi wewe unajisikiaje mwanamke wako anaamka saa 12, anaamka saa 1, anaamka saa 2, anaenda kazini, halafu wewe mwanaume anakuacha umelala kitandani? Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema kama ni miongoni mwa sababu ambayo Shilole ilikuwa na mkera. Shilole alikuwa hajisikii vizuri, ndio ikamfanya mpaka akaamua kuachana na huyu mwanaume ROMY3D. Kwa hiyo anakuambia kitendo cha kuwa anaamka saa 12 anaenda kwenye mgahawa wake wa Shishi Food, anaamka anamwacha mwanaume amelala, hicho kitu kikweli kikiwa kinamuumiza. Lakini pia mahitaji, yani ile anatamani mwanaume hata kama anajichanga changa kidogo, basi mwanaume naye pia aweze kuwajibika kama mwanaume. Kwa hiyo inaonekana Romy alikuwa hatoi chochote kwa Shilole kwa sababu Shilole alikuwa na pesa, alafu mwanaume pia uchumi wake ulikuwa ni kidogo. Lakini sasa kikawaida ukiangalia, ukipiga haraka haraka hesabu issue ya kuamka saa 12, unakuta Romy labda kazi yake itakuwa aende saa 4. Umeona, labda saa 4 au saa 3, alafu aamke tu saa 12 kwa sababu hata kama ni si muda wa kazi yake, aamke saa 12 aende akafanye kazi. Wakati kazi yake ni inatakiwa aende saa 4. Shilole kuamka saa 12 kwa sababu ya mambo ya kuandaa chakula vitu kama hivi, lazima aamke mapema. Sasa Shilole kumbe kilikuwa kinamkera, labda Shilole alikuwa anataka wao wanaamka wote saa 12, anaenda kumsaidia kazi kule kwenye mgahawa, baadaye anarudi Romy anajiandaa anaenda kazini kwake. Ndio labda ndio alichokuwa anakitaka. Lakini Shilole nakwambia ndio sababu mojawapo ambayo ilimfanya yeye akawa ameachana na huyu mwanaume, akabidi atengane naye kabisa, akaona kwamba haina maana yoyote. Hawezi kuwa anafanya kazi, lakini mwanaume pia hata kumpa chochote, hata kama ana pesa Shilole hapewi, akaona hapana. Sasa Romy bana, baada ya kuona ile interview akabidi naye pia aje atoe neno, aongee kitu. Yeye akapost kwenye story yake na kusema kwamba mtu akinyamanza heshimu kimya wake. Mtu akinyamanza naomba uheshimu kimya wake. Sio kwamba hana la kusema, ila ni busara imemfanya anyamanze. Kwa hiyo Shilole sasa anapewa tahadhari kwamba usinione nimekaa kimya ukaanza kunidharau, ukaanza kuzungumza ya kwako kwa jinsi wewe ni mshindi. Naomba uniheshimu kwa ukimya wangu. Kwa sababu ameonyesha busara. Ni vitu ambavyo pia Uchebe aliwahi kuvizungumza kipindi hicho, baada ya kuona Shilole ameshaanza kuwa anazungumza mambo mengi, anafoka, anaongea mambo nini, ma interview yanakuwa ni mengi. Uchebe akaja naye pia akazungumza, lakini mwanzilishi kabisa wa matatizo alikuwa ni dada yetu Shilole, akaanza kuzungumza vitu kama hivyo. Sasa huyu mwamba yeye na yeye anasema kwamba jamani, ukiona mtu amekaa kimya ujue kuna vitu vingi tu anavyo vya kwako, ila tu anaamua kukutunzia na kuwa mstaarabu. Lakini sasa unapokuja kuvuka mipaka, basi kitakuja kukute kitu na utaibika. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, huyu hapa hajasema kwamba inawezekana kweli kabisa dada yetu amepitia changamoto nyingi sana kwenye mahusiano yake, lakini ingependeza kila jambo liendelee kuwa siri yake, ili mradi ubinadamu uendelee baina yao, cause kilichoisha ni ndoa na sio utu. Jambo ambalo halipaswi kunyamaziwa ni ukatili na unyanyaswaji uliopita kiasi. Lakini kuna mambo mengine sio vizuri kuwekana hadharani, sababu Na imani kati yao kila mmoja ana mazoefu yake. Sasa huyu dada yetu yeye kwa nini kila siku huwa anaanika ya mahusiano yake kwenye mtandao ya kijamii? Wasa kwamba Shilole nilikuwa na mheshimu sana, ila sasa hivi namuona kama vile ni mtu wa hovyo sana. Kila kitu yeye lazima atoe. Watu wanapenda kuonekana wameolewa tu, ila when scam kwenye kipato aisee, kikweli hapo ndo kinakuja kinawatenganisha watu. Swali je, haukuwa unajua kwamba jamaa hana pesa na kwa nini ulikuwa naye? Halafu leo hii unakuja kutuambia issue kama hizo. Shilole umechemka bwana, ulimjua huyo bwana wako hana kazi yake kabla hajakuoa. Sasa iweje leo useme huu upuzi? Wewe sema umempata bwana mwingine lakini Romy umemwona hafai. Ndio hicho tu, lakini sio kwamba kuanza kuongea point ambazo ni pointless. Sasa nakumbuka kuna mtu alisema na ukimya ni jibu pia. Basi kwamba mwenye bando aniunge na mimi kesho nitamuunga. Basi kwamba mambo yameiva, wewe una cha kusema, kaa kimya, mambo ya kulala mchana kutwa kalale geto kwako. Basi kwamba mpiga picha alifurahi alipoona mwenzia anaachika, leo acha apate joto la jiwe, ni swala la muda tu. Sasa sisi umekataa, sasa si umetaka ulezi kulea watoto. Sasa unalalamika nini kwa mfano? Acha kutoa siri za bwanako. Basi kwamba sasa huyo mwingine ulomtafuta ndo atakupa hiyo 5,000. Wewe mwenyewe unatafuta mwanaume wa kulala naye. Basi kama lazima anyamanze kutunzwa mchezo, yani mwanaume unaachwa kitandani umelala, mwanamke anaenda kutafuta, huo si ni utahira. Basi kwamba kipala bila pesa ni kidonda, utasema nini huna hela mzee? Maskini wa Mungu Romy, namuonea huruma kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli, mambo ni fire. Kwa hiyo na kwamba jamani, Shilole punguza mdomo, unakosea sana. Wewe ni mwanamke halafu unatoa siri za mume wako, wala haipendezi wala sio sifa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sio nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me. Ciao.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.